Na wageni ambao hapa tazungumza nao, niko na Hussein, lakini pia niko na Irene ambaye atakwenda kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na Bumaco Insurance Company Limited. Wanakuambia wana kauli mbiu yao ambao watakuja kutuambia hapa. Ni ipi hiyo? Sasa endelea kubaki hapo hapo. Sasa nimkaribishe Hussein. Hussein, habari za asubuhi, karibu sana bwana.
Asante sana kaka Norbert.
Yeah. Habari za asubuhi.
Ni njema kabisa, tunamshukuru Mungu.
Bumaco mnasemaje bwana?
Bumaco kwa kweli kwanza wanawasalimia sana watumishi wenzetu, wakiamini kwamba kupitia redio ya Lumen basi mambo ni mazuri.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ndio.
Bumaco mambo yanakwenda vizuri, si ndio eh? Lakini pia tuko na Madam Irene hapa. Okay, karibu sana madam.
Asante kaka.
Yeah, karibu sana. Habari za asubuhi.
Salama.
Yeah, pengine kwa faida anayetusikiliza majina yako itakuwa vizuri zaidi.
Naitwa Irene Mohamed Omari, afisa bima Karatu.
Afisa bima Karatu. Na useme kujitambulisha eh?
Ndiyo.
Ni kweli.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Hussein Madaya.
Ndio.
Mimi ni mtaalamu wa bima kutokea Bumaco, nikiwa katika nafasi ya meneja wa masoko katika tawi la Arusha ambayo inabeba wilaya zote pamoja na hii ya Karatu.
Okay. Okay. Kwa maana yake wewe kutoka mkoani, Bi Irene hapa kutoka wilaya ya Karatu.
Ndio.
Safi kabisa. Sawa, pasina kupoteza muda, ningeanza na Hussein labda. Leo hii tunazungumzia kuhusiana na Bumaco. Unajua kuna mtu mwingine ndo kwanza anafungua redio, anasikiliza, anasema anasikia kitu kinaitwa Bumaco. Bumaco, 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 Bumaco. Mimi ningependa kufahamu zaidi. Nikisikia Bumaco nataka nijue nini? Yaani Bumaco ni nini? Tuanzie hapo. Bumaco ni nini?
Asante.
Yeah, sogelea mic kidogo.
Kwanza kabisa Bumaco Insurance ni kampuni ya bima.
Ndio. Ndio.
Bumaco inatoa huduma ya bima kwa muda mrefu sasa, zaidi ya miaka 45 katika hii sekta ya bima kama kampuni. Kampuni ya bima Bumaco ilianzia kutoa huduma za kiushauri ambayo ilikuwa inatoa kwa makampuni ya bima, lakini baada ya kuona uhitaji wa huduma zaidi ilijiingiza moja kwa moja kujikita katika kutoa huduma za bima, ikianzia katika uwakala, ikafika katika udalali ambao tunaita insurance broker, na hatimaye ikaja kuwa kampuni ya bima kabisa. Kwa hiyo Bumaco Insurance ni kampuni ya bima inayotoa huduma za bima ikiwemo bima za magari, bima za uandishi, bima za ukandarasi, bima za taaluma, bima za majini, bima za usafirishaji, bima za nyumba na mali, bima za majengo kwa ajili ya majanga ya moto na nyinginezo nyingi.
Ndio.
Hii yote ni kwa ajili ya kukava dhidi ya majanga mbalimbali ambayo yanaweza kuleta hasara kwa mali za wamiliki pamoja na hasara ya kifedha ama kiuchumi. Ndio.
Kuna kitu umeniambia hapo, labda inaweza kuwa tofauti kidogo. Watu wengi wanavyodhani bima, tunadhani ya kwamba bima labda ni kwa sababu ya vyombo vya moto peke yake. Kumbe ni imeenda katika maeneo mengi mapana zaidi.
Ni kweli kabisa.
Maana umezungumza hapo vitu ambavyo tofauti kabisa pengine na watu ambao tunafikiri kwamba labda gari tu, labda nyumba tu, mpaka maandishi umesema.
Ni waandishi.
Waandishi.
Ni kweli ndugu mtangazaji, ni kwamba bima limebeba vitu vingi.
Ndio. Yeah.
Bima ni neno ambalo linawakilisha tu vitu vingi. Ndani ya bima kuna product tofauti tofauti na au tunaita bidhaa tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo tunapozungumzia bima za magari ni bidhaa mojawapo ambayo wateja ama wamiliki wa vyombo vya moto wanakatia. Lakini kuna bima tofauti tofauti kama nilivyozitaja hapo awali kwamba unaweza ukakatia bima nyumba yako, unaweza ukakatia bima mradi ambao unaufanya.
Ukiwa kama mhandisi unaweza kukatia bima taaluma yako ulionayo, kama ni daktari, kama ni mhasibu, kama ni architecture, wanaweza kukatia taaluma yao ili iweze kutoa fidia pindi default yoyote inapotokea. Kwa hiyo bima ni neno ambalo linabeba product nyingi ndani yake. Kwa hiyo sisi Bumaco tuna bima nyingi ambazo tunaweza tukaofa au tukatoa kwa wamiliki wa biashara, wamiliki wa magari, wahandisi kama nilivyosema, wataalamu, waajiri na wasafirishaji pia, vitu vya namna hiyo.
Okay. Sawa sawa. Umeeleza vizuri sana kuhusiana na bima haswa ikiwemo Bumaco. Mimi natamani kufahamu malengo ya Bumaco haswa ni nini?
Okay, sawa. Kampuni ya bima kama mwanzo nilivyozungumza, jinsi ilivyoanza katika kutoa huduma hizi za kiushauri.
Ndio. Yeah.
Sisi dira yetu sisi ni kutoa huduma za bima zenye uhakika. Kwa hiyo kupitia dira yetu hiyo tumekuwa na dhamira ya kutoa elimu. Kwa hiyo tunapofika kwenye chombo cha habari kama hii, kwanza tunatoa elimu, tunaamini kwenye kutoa elimu ndipo uchaguzi wa bidhaa zetu utapokuwa mzuri zaidi, kwa maana elimu inapofika, mtumiaji wa bima au mhitaji wa bima atakuwa anafahamu anachokitaka na atakinunua akiwa anafahamu anachokinunua. Kwa hiyo sisi lengo letu au dira yetu ni kutoa huduma za bima zenye uhakika. Ndio,
Kutoa huduma za bima
zenye uhakika. Kwa hiyo kwa muhitaji yoyote wa bima ambaye anahitaji huduma za uhakika, basi Bumaco ndio itakayompatia huduma za uhakika.
Okay. Sawa sawa. Msikilizaji, tuko hapa na Hussein lakini pia tuko na Irene hapa. Tunazungumza zaidi kuhusiana na masuala mazima ya Bumaco, bima, watu wa Bumaco ambao wanatoa bima, na ameweza kuelezea vizuri bima ambazo pia wanazitoa. Kama una swali pia msikilizaji, kumbuka una nafasi ya kuweza kuuliza kupitia namba zetu zile zile ambazo nimekutajia 0747 90 917 917. Lakini pia pale kwenye ukurasa wetu wa YouTube tunapatikana hivi sasa live, tuko pale kupitia Lumen Online TV. Unaweza pia ukasubscribe, lakini pia kutufuatilia moja kwa moja, ukauliza pia swali lako pale na mambo yanakuwa ni mazuri zaidi na zaidi. Tunaendelea kuzungumza mengi zaidi hapa, ikiwa tayari ni saa 3 dakika 34 na umetueleza kwenye dhamira ya Amadia kwa ujumla, mission na vision ya Bumaco, si ndio? Yaani hapa lengo zetu tunataka watu waanze kuelewa kabla ya kuangalia faida za bima na mambo mengine mengine ambayo yapo huko, na tumezungumzia kwenye swala zima la bima. Sasa mimi natamani kufahamu labda kuna aina ngapi za bima ama kuna bima tofauti kutoka Bumaco ama iko vipi hapo? Tuinyambue nyambue vizuri kidogo hapo. Wateja pengine wangetamani kufahamu ama kujua kuhusiana na bima, ikiwemo bima ndogo zile sijui wanasema kuna bima kubwa na vitu vingine vingine pale hivi.
Ndio.
Ndio.
Kwa ufafanuzi zaidi tunaposema aina za bima, tunaweza tukalenga labda kwenye product fulani. Mfano tukizungumzia bima za magari, yani bima ya vyombo vya moto.
Ndio. Vyombo vya moto.
Yes, bima ya vyombo vya moto. Kwenye hizi bima za vyombo vya moto tuna takribani aina tatu ya bima.
Ndio.
Jinsi zilivyo na mgawanyiko wake. Tuna pale bima ndogo ambayo tumezoea kuita third party, lakini tuna bima ile ya katikati ambayo tunaita third party fire and theft. Ndio. Lakini tuna hii aina ya tatu ambayo tumezoea kuita bima kubwa, yani kwa lugha ya kigeni tunaita comprehensive. Ndio. Kwa hiyo hizi bima tatu ndio zipo kwenye upande wa bima za vyombo vya moto. Kwa hiyo mwenye chombo cha moto anaweza kukata mojawapo kati ya hivi. Ndio. Na mara nyingi sana wateja wetu wamekuwa wanakata hizi third party.
Third party ama bima ndogo ndio wanaifahamu sana, lakini ziko aina tatu za bima kama nilivyokwisha zitaja.
Aina tatu za bima na utofauti wake uko vipi?
Hii bima ndogo mara nyingi inakatwa kwa ajili ya kulinda mtu wa tatu. Hii ndio maana halisi ya bima ndogo, inamlinda mtu wa tatu. Kwa maana mmiliki wa chombo cha moto anapokuwa amekata bima hii, maana yake ni kwamba endapo atasababisha majanga dhidi ya mtu wa tatu, mtu yoyote, basi bima hii itaweza kumsaidia kuweza kulipa fidia. Yes, hii ndio bima inaitwa bima ndogo au third party. Hii itamsaidia mwenye chombo au mmiliki wa chombo ambaye ana bima kwetu kuweza kulipa fidia kwa yule mtu wa tatu. Yes.
Okay.
Lakini hii bima ya kati ambayo tunaita third party fire and theft yenyewe pia inabeba hii dhana ya kwanza niliyokwisha ieleza, lakini imeongeza kidogo pale janga la moto au wizi linapokuwa limeleta madhara kwenye chombo husika kilichokatiwa bima. Kwa hiyo kampuni ya bima inaweza kumfidia kiwango ambacho kimepatikana kama hasara kwa gari husika iliyokatiwa bima. Lakini kwa hii bima ya tatu ambayo tumeita comprehensive ama bima kubwa, hii ni bima ambayo pia inaweza ikabeba hizi zana zote mbili zilizokwisha zieleza, lakini pia inaweza ikabeba uharibifu wa chombo ambacho kimekatiwa bima, kwa maana kwamba inawezekana chombo hiki kikapata ajali pasipo hata kuhusisha chombo kingine, lakini kikapata madhara kama vile uharibifu. Kwa hiyo bima hii inaweza kumfidia mmiliki wa chombo ili aweze kutengeneza chombo chake, ama kama ni kimepata madhara makubwa akawa na uwezo wa kupata chombo kingine kupitia bima hii ya comprehensive. Kwa hiyo huo ndio tofauti ambao unapatikana katika hizi bima tatu za vyombo vya moto.
Okay. Sawa sawa. Msikilizaji, huyo ni Hussein ambaye ni afisa masoko kutoka mkoa wa Arusha. Huyu ni mkoa wa Arusha kutoka bima Bumaco ambaye anaweza kutueleza kwa uzuri zaidi. Sasa tunazidi kuendelea kusonga mbele msikilizaji. Irene yeye pia atakuwa na sehemu yake kuja kuzungumza hapa na atazungumza zaidi na watu wa Karatu, si ndio? Okay, sawa sawa. Kwa hiyo Madam Irene hapo atakuja kusika pia, anaendelea kula nondo hapa, anaendelea pia kututoa madini pia hapa. Ikifika wakati wake basi tunaye ataweza kumsikia kwa uzuri zaidi. Sasa swali langu ni kwamba je, tumezungumza hapo mambo ya third party insurance, comprehensive cover na faida zake tumeweza kuzijua, si ndio? Natamani kufahamu ya kwamba je, kuna umuhimu ama chombo cha moto kikiwa barabarani lazima kiwe na bima?
Ni sahihi kabisa.
Ndio.
Chombo cha moto lazima kiwe na bima. Labda niseme hivi, niweke katika niweke hivi kwamba bima ni hitaji la kisheria, na hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha sheria ya bima za magari.
Okay.
Ndio.
Ni hitaji la kisheria.
Ya kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha sheria za bima za magari. Ndio. Na katika kifungu hiki cha 4, kile kifungu cha kwanza kidogo kinataka basi kwa mmiliki wa chombo cha moto basi kwa at least awe na bima ya third party. Yes. Na kile kifungu cha 4 kifungu kidogo cha pili pia cha sheria hizo za bima kinatoa au kinaipa mahakama mamlaka ya kutoa adhabu kama gari itakutwa haina bima. Yes. Kwa hiyo tunaona kwamba ni lazima chombo cha moto kiwe na bima. Lakini lengo kuu kuwa na bima at least kwa kile kiwango cha chini ni kumlinda mtumiaji yeyote wa barabara. Kwa maana kwamba kuna dhidi ya chombo kilichokatiwa bima au kisichokatiwa bima, kuna magari mengine au kuna vyombo vingine vinatumia barabara, kuna watembea kwa miguu. Kwa hiyo ili kuweza kumlinda mtumiaji wa barabara, basi sheria inabidi ilazimishe chombo cha moto kiwe na bima. Ndio.
Okay. Maana sasa hapo tuunge na faida zake, kwa sababu mtu mwingine anaweza kaelewi, kwa sababu umezungumza chombo chote cha moto.
Yes.
Lazima kiwe kina bima, si ndio?
Ndio.
Haijalishi ni pikipiki, sijui ni bajaji, sijui ni nini.
Labda ndugu mtangazaji, nitoe ufafanuzi. Unapozungumza chombo cha moto, maana yake unamaanisha kwamba kuna magari, kuna pikipiki, Yaani vile vyombo vyote ambavyo kisheria vinatambulika kama vyombo vya moto.
Ndio.
Yes, lakini tunapozungumzia watumiaji wa barabara, maana yake kwamba sio vyombo vya moto tu, Pia wapo watembea kwa miguu.
Ndio.
Na kwa sababu katika barabara zetu ajali hutokea, basi moja kwa moja lazima kuwe na namna ya kuweza kulinda watumiaji wote wanaotumia hivi vyombo vya moto. Kwa hiyo sheria imebainisha kupitia hiyo Motor Vehicle Insurance Act cap inasema section 169, tukiangalia kwenye iko kipengele cha 4 ambacho kuna kipengele kidogo cha kwanza na cha pili, vyote vimebainisha hivi ili kumlinda huyu mtumiaji wa barabara. Kwa hiyo vyombo vya moto tunajumuisha magari pamoja na pikipiki ambayo ni yenye magurudumu mawili na magurudumu matatu. Ndio.
Okay. Na faida zake ziko vipi mtu anapokuwa na bima?
Faida kwanza, kama tulivyosema, kuweza kumlinda mtumiaji ili aweze kupata haki pindi anapokuwa amepata madhara barabarani. Lakini vile vile bima hii inaweza kumsaidia mmiliki wa chombo kile cha moto, kwa sababu mara nyingi sana ajali zinatokea pasipo kutarajia, pasipo kukusudia. Kuna uwezekano mkubwa sana mmiliki wa chombo cha moto anapokuwa amesababisha majanga au ajali akawa hayuko tayari kifedha kuweza kulipa fidia. Kwa hiyo unapokuwa na bima, maana yake bima inaweza kukusaidia wewe kulipa fidia. Kwa hiyo huyu mtumiaji mwingine wa barabara ni rahisi yeye kupata haki yake kwa sababu kuna taasisi, kuna kampuni ya bima. Kuna uwezekano mkubwa wa mtu ambaye hana bima akakimbia kwa sababu ya akijiangalia tu inawezekana akawa hayuko na uwezo wa kuweza kulipa fidia. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja inampa yeye dhana ya kukimbia. Lakini unapokuwa na bima, kwanza unaondoa wasiwasi. Kwa hiyo kwanza, faida ya kwanza kuwa na bima ni kuondoa wasiwasi. Mtu mwenye bima anakuwa hana wasiwasi anapokuwa ana bima. Kwa hiyo pindi inapotokea madhara yoyote ambayo hajayatarajia, basi yeye anatoa ushirikiano wa moja kwa moja kwa mtu ambaye ameathirika na tatizo ambayo amesababisha yeye. Kwa hiyo bima ina manufaa makubwa sana.
Sawa sawa. Okay. Bima ina manufaa makubwa sana. Kuna watu ambao wanakata bima kwa kuogopa trafiki. Unashauri nini?
Kwanza mimi na washauri kwamba hiyo dhana haiko sawa sawa. Dhana ya kukata bima inaenda sambamba na manufaa ya bima ambayo ni kulipa fidia dhidi ya hasara itakayosababishwa. Inawezekana mmiliki wa chombo cha moto akasababisha hasara. Kwa hiyo unapokata bima ili iweze kukusaidia, lakini unaposema kwamba unakata bima kuogopa askari wa barabarani ni upotoshaji. Askari wa barabarani yeye yupo kwa ajili ya kulinda haki za watumiaji wa barabara. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kusimamia hii sheria ambayo nimekwisha itaja hapa ili kuhakikisha kwamba yeyote atakayepata madhara barabarani aweze kuwajibika, lakini yeyote namaanisha atakayesababisha madhara awajibike, lakini atakayepata madhara aweze kupata haki. Kwa hiyo trafiki yeye jukumu lake ni kusimamia Ile kusimamia usalama na kuhakikisha haki za watumiaji wa barabara zinapatikana. Kwa hiyo dhana ya kukata bima kwa ajili ya trafiki sio sahihi. Usahihi upo kwenye manufaa ya bima ambayo ni fidia unaweza kuipata ama fidia unaweza kusaidiwa na kampuni ya bima kuilipa kwa mtu ambaye amepata madhara.
Sawa sawa. Tayari saa 3:47 msikilizaji, una swali lako endelea kuniandikia hapo, mimi nitakuja kulisoma kwa uzuri zaidi. Sasa tumezungumza kuhusiana na bima na bima na bima na bima. Mimi nikitaka kukata bima nafanyaje? Hatua zipi ambazo napaswa kuzichukua? Process, mchakato wake uko vipi?
Kukata bima inategemea na bima ambayo unataka kuikata. Mathalan ukitaka kukata bima ya gari au ya chombo chako cha moto, utafika kwenye ofisi zetu, lakini utapaswa kuwa na documents za chombo cha moto ambacho unakimiliki. Yes, kwa bima ya third party ina complication nyingi sana, lakini kwa bima ya comprehensive pamoja na third party tutahitaji pia kuona chombo chako cha moto ili tuweze kujua au kuona condition ya chombo chako cha moto. Yes, kwa hiyo ni rahisi sana. Kwa bima kubwa utatakiwa kututajia thamani ya chombo chako cha moto na sisi tutakifanyia tathmini chombo chako cha moto na tutakukatia bima yako. Ni rahisi sana.
Sawa sawa, msikilizaji, huyo ni Hussein ambaye amezungumza kinaga ubaga kuhusiana na bima ya Bumaco, lakini pia tuko na Madam Irene hapa ambaye kwa muda mrefu ametulia, na ningependa labda sasa hivi nirejee kwa Madam Irene. Madam Irene, tumeelezwa vizuri sana namna ambavyo unaweza tukapata bima na vitu kama hivyo. Kuna msikilizaji sasa hivi anatusikiliza kutoka Karatu na maeneo mengine ambayo anatusikiliza, labda nataka nirudi kwako hapo. Bumaco kwa upande wa wilaya ya Karatu mnapatikana wapi na huduma zipi ambazo mko mnazitoa? Karibu sana Irene.
Asante. Kwa Karatu tunapatikana barabara ya kupandia ofisi za wilaya mkabala na NBC. Ukiwa unapanda kuelekea ofisi za wilaya mkono wa kulia nyumba ya kwanza. Utakuta kuna matangazo yetu pale ya Bumaco. Na pia vile vile tuna ofisi nyingine Ngorongoro Road hapo. Utakutana pia na ofisi nyingine ya Bumaco Insurance.
Hiyo iko kwa maeneo gani?
Ipo hapo karibu na ofisi za Simba.
Pale kwenye tawi la Simba.
Pale kwenye tawi la Simba Pale.
okay. Sawa sawa. Mnapatikana
pale pia.
Huduma zipi nyie pale mnatoa kama watu wa Karatu Bumaco?
Huduma za ziada tunazotoa ni pamoja na huduma za online. Tunafanya application online. Pamoja na hapo pia tunatoa huduma za LATRA online. Sasa LATRA tunatoa bure kwa wateja wetu tunaowakatia bima. Kwa hiyo hiyo tumeofa. Mteja tunapomkatia bima sisi, huduma za intaneti hatumchaji. Tunampa kama ofa, lakini akikatia huko pia huduma hiyo ataipata, lakini atatulipa huduma za intaneti. Sambamba na hilo pia tunabadili umiliki wa kadi za magari, pikipiki na kadhalika.
Okay.
Kadi za vyombo vya moto. Pia tunatoa huduma za vyeti vya kuzaliwa.
Okay.
Yani application online kwa ujumla.
Mnafanya.
Tunafanya ndio.
Okay. Sawa sawa. Tukirudi pale kwenye bima ya Bumaco pale. Labda alituelezea process hapa kuwa na document na vitu vinginevyo ambavyo vipo. Kwenye issue ya gharama iko vipi? Namna ulipaji?
Kwa magari ya private tunalipa 118,000.
Kwa kipindi gani inaenda hiyo?
Mwaka mmoja. Tunalipa bima kwa mwaka mmoja tunalipa 118,000. Magari ya biashara tegemea magari ya abiria tegemea na siti. Kwa mfano kama ina viti 10 177,000. 12 inategemea sasa kiti kimoja kwa mwaka tunakata shilingi 15,000.
15,000.
Kwa hiyo tunazidisha 15 mara idadi ya viti vilivyokuwa navyo kwenye gari lako, unajumlisha na vati, unapata total amount. Ndio.
Okay. Kwa kama gari ina siti 60
Unazidisha 15 mara 60, unajumlisha 18% ya VAT. Ndio.
Okay. Sawa sawa. Na unaweza ukalipa kwa awamu ili kwenye hiyo nanili ya bima au inakuwaje? Unalipa tu kwa mkupuo?
Ndio. Unaweza kulipa kwa awamu. Sasa unategemea wewe unataka ulipe kwa awamu ngapi.
Ndio.
Ndio.
Okay. Na kuna awamu ngapi sasa? Ya, ongezea nanili bwana Hussein.
Labda hapo Labda hapo kwa kufafanua zaidi kwenye hayo malipo ya awamu.
Mike, sogelea mic.
Sasa hivi kuna, naweza nikasema labda kuna kitu kinaitwa IPF.
IPF.
Yes, IPF yani Insurance Premium Finance. Yes, yani bima kisheria unalipa kwa awamu moja tu. Yes, kwa awamu moja na mkataba wake ni wa mwaka mzima.
Ndio.
Lakini kuna taasisi ambazo za kifedha ambazo sasa zenyewe zina mfumo huu wa IPF.
Ndio.
Kwa maana kwamba mikopo ya kulipia gharama za bima. Yes, kama vile taasisi za kibenki na mitandao ya simu inayotoa huduma hizo. Kwa hiyo kupitia IPF unaweza ukapata bima yako, kwa maana kwamba taasisi inayokupa huo mkopo wa bima italipa moja kwa moja kwenye kampuni ya bima kiwango chote cha bima, na wewe unaweza ukalipia kwa awamu kidogo kidogo kama mkopo.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni jibu ni ndio, tunaweza ukalipa kwa awamu lakini kupitia hiyo mfumo unaitwa IPF.
Okay, sawa sawa. Natamani kufahamu, tumezungumza zaidi kwenye majanga, vyombo vya moto sana sana. Kuna wafanyabiashara pia, kuna issue nzima ya moto na vitu kama hivyo. Kuna yale majanga ambayo sometimes tunakuta majanga ya asili, lakini pia wizi, hasa kwenye eneo la biashara hapo. Wafanyabiashara pia wanakusikiliza, unashauri nini?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Yeah.
Na nafikiri swali zuri sana umeniuliza. Sasa unajua bima kwa tafsiri ya haraka ni kazi yake kubwa ni kulipa fidia dhidi ya hasara ya kifedha ama kiuchumi.
Ndio.
Na unapozungumzia hasara ya kifedha na kiuchumi, hapo moja kwa moja utawagusa wafanyabiashara.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba ile portfolio ya mfanyabiashara lazima uitengeneze mazingira ya kuilinda isiweze kuanguka. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa kwa wafanyabiashara ni kwamba wazingatie sana bima, kwa sababu ni mfumo ambao unaweza ukaokoa gharama ama hasara ambao wanaweza wakaipata. Kwa hiyo unapokuja kukatia bima Bumaco Insurance, unaweza kulinda portfolio yako. Mfano mfanyabiashara, labda tuseme mfano mfanyabiashara wa mafuta, wa sheli ya mafuta. Unapokuwa mfanyabiashara wa sheli ya mafuta, mathalan ukapata janga la moto. Janga la moto linaweza likaleta uharibifu mkubwa katika shughuli zako zote pale katika ile sheli ya mafuta.
Yeah.
Inaweza ikachoma. Kwa hiyo hasara utakayoipata kama hujakatia bima, maana yake utakuwa umeanguka kiuchumi na kifedha. Kwa hiyo unapokuwa umekatia bima, maana yake kwamba utaweza kupata fidia kutoka Bumaco. Na ukishapata fidia, maana yake tutakuwa tumekurudisha pale ulipokuwa umetoka. Lakini kwa wafanyabiashara kama wasafirishaji, unaweza ukakuta mtu anafanya biashara ya usafirishaji. Unaweza ukasafirisha mzigo wa mteja wako, lakini katikati ya kusafirisha ukapata majanga, gari kapata ajali, mzigo ukaharibika. Kwa hiyo kupitia bima utakaokuwa umekata bima Bumaco ya kusafirisha bidhaa, maana yake utaweza kupata fidia ya mzigo ule. Kwa hiyo utakuwa umeiepuka ile hasara. Ndio, lakini kuna wafanyabiashara wa majengo, mfano kama majengo ya biashara, umepata wapangaji, umeweka pale, jengo likapata madhara ya moto. Maana yake kwamba utakuwa umepoteza mtiririko wa biashara yako ya nyumba ambayo unafanya. Lakini wafanyabiashara hawa kwenye majengo, mfano kama wa maduka, unaweza ukawa na stock dukani kwako, inaweza kapata madhara ya moto. Tumeweza kushuhudia Majanga ya moto kwenye masoko yanatokea masoko mbalimbali yameungua. Kwa wale ambao hawakuwa na bima, maana yake walipata hasara moja kwa moja na walianza mwanzo. Kuna wengine walishindwa kuanza tena kwa sababu mitaji ilipotea.
Okay.
Lakini kwa wale ambao walikuwa na bima, maana yake bima ziliweza kuwafidia. Kwa hiyo waliziepuka zile hasara. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu wa bima kutoka Bumaco, kwanza na washauri wafanyabiashara kwamba wazingatie bima na watengeneze utamaduni wa kukata bima, na bima za uhakika ziko Bumaco.
Okay, bima za uhakika zipo Bumaco. Mambo vipi hapo studio tangazaji? Hiyo bima ya pikipiki ni shilingi ngapi na kubadilisha jina la mmiliki ni bei gani? Msikilizaji anauliza swali lake hilo. Unaweza kumjibu kwa haraka haraka?
Ya, ninaweza kumjibu kwa haraka haraka.
Ndio.
Bima ya pikipiki imegawanyika. Kuna bima ya pikipiki ya matumizi binafsi ambayo inakatwa shilingi 59,000, lakini kuna bima ya pikipiki ya biashara ambayo inabeba abiria almaarufu bodaboda. Hii inakatwa kwa shilingi 76,700. Yes.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka mzima.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Madam, kuna jambo unataka kuongeza?
Hapana, nimesikia hapo amesema kuhusu bei ya ubadilishaji wa umiliki.
Ndio.
Hiyo inategemea na thamani ya chombo husika. Kwa hiyo mkataba wake ndio utamwambia ni kiasi gani atalipwa.
Mkataba wake Okay, sawa sawa.
atatoa shilingi ngapi, ndio.
Francis Kazaeli Mboya, je, mashine za welding kusaga na kuendelea bima ipo? Anauliza hivyo yeye.
Ndio Bwana Francis, mashine za kusaga ama mashine kiujumla zinatakiwa zikatiwe bima. Kuna bima ambayo tunaita mashine breakdown, yani mashine inaweza ikasizi kufanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukakatia bima mashine. Kwa hiyo tunakatia bima mashine kwenye viwanda mbalimbali. Kama mnavyojua kuna viwanda vya uzalishaji.
Yeah.
Wafanyabiashara wenye viwanda vikubwa na vidogo tunawakaribisha Bumaco tuwakatie bima kwa ajili ya mashine. Utakapokatia bima za mashine, maana yake utakuwa na uhakika wa kuendelea kuzalisha.
Sawa sawa. Kampuni ya Bumaco ni kampuni binafsi au serikali? Anauliza hivyo.
Naam. Kampuni ya bima ya Bumaco ni kampuni binafsi. Ni kampuni ambayo inaundwa na wazalendo. Kwa hiyo miongoni mwa makampuni ya bima yaliyopo Tanzania, kampuni ya Bumaco ni moja ya kampuni ya kizalendo. Kuna kampuni chache sana za kizalendo, lakini kampuni ambayo kwa 100% ya kizalendo inaundwa na Watanzania ni Bumaco.
Okay.
Kampuni zingine zinaweza kuwa na element ya wazalendo, lakini zimechanganyika na wawekezaji. Kampuni yenye 100% ya wazalendo na inayotembea kwa kasi na ya uhakika ni Bumaco.
Maswali yangu mawili ya mwisho hapo, muda wetu umekwenda. Tunalipa fidia kwa majanga, si ndio? Kwenye majanga yakitokea.
Ndio.
Nimepata ajali na bima ya Bumaco. Napaswa kufanya nini nipate fidia?
Ndio, ndugu mtangazaji, kwa mtu ambaye amepata majanga, kwanza anatakiwa kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama ili sheria ianze kufanya kazi yake.
ndio, Ndio.
Hiyo ni hatua ya kwanza, kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama. Kwa hatua ya pili unatakiwa kutoa taarifa kwa kampuni ya bima. Kwa kampuni ya bima. Lakini vile vile unatakiwa kuchukua kama ni ajali ambayo inahusisha chombo kingine ama watu wengine, unahitaji kuchukua taarifa za iko chombo kingine. Unahitaji kuchukua taarifa ya iko chombo kingine. Lakini utahitajika kuwasilisha nyaraka ambazo zitasaidia wakati wa madai yako. Utazifikisha nyaraka mbalimbali ikiwemo fomu namba 90 ya polisi. Hii utaipata kwa sababu ulitoa taarifa mapema. Lakini utapata fomu namba 93 kutoka polisi. Lakini kwa Kesi zinazohusisha vyombo vingine kuna fomu namba 115 utaziambatanisha kwa pamoja, utaambatanisha na leseni ya dereva, lakini utatoa invoice ya gereji, lakini utapata mchoro wa ajali kutoka polisi. Na kama itahusisha, kama nilivyosema, itahusisha chombo kingine, basi utahitaji kupata nakala ya hukumu kutoka mahakamani ili kuweza kutambua nani msababishi wa ajali. Kwa hiyo hivyo vitu vyote utavileta kwetu, na sisi tutatoa mtaalamu wa ukaguzi atakagua chombo chako kuweza kujua ni kwa kiasi gani chombo chako kimepata madhara na kutoa ripoti yake. Na kampuni yetu ya bima itatathmini ripoti ya mtaalamu wa ukaguzi pamoja na ripoti za polisi, na mwisho wa siku sisi tutalipa fidia.
Sawa sawa.
Yes.
Okay, kwa dakika chache kweli kweli, afisa wa bima, mtaalamu kabisa, unatoa ushauri gani kwa jamii ya Kitanzania ambayo inakusikiza muda huu na kutazama pia? Unawaambia nini?
Ushauri wangu ambao nimekuwa nikiutoa mara zote, kwanza ni kutengeneza utamaduni wa kukata bima.
Okay.
Kuifahamu bima. Kwa hiyo unapokuwa na utamaduni huo, jambo la bima kwako linakuwa ni la kawaida. Na matokeo ya kutengeneza utamaduni, tutalinda hali zetu za kiuchumi, za kifedha, tutalinda mali zetu. Kwa hiyo ninawashauri watengeneze utamaduni wa kukata bima, na nawashauri zaidi wapite kwenye ofisi zetu za Bumaco waweze kupata elimu ya bima, wajue wanakata bima kwa sababu gani na wafanye nini pindi wanapopata majanga. Kupitia Bumaco watapata elimu ya kutosha, kwa sababu tangia mwanzo kama nilivyokwisha sema, ile dhana yetu ama ya kutoa elimu ya bima kwa jamii ya Kitanzania ili kuwepo na machaguzi sahihi. Kwa hiyo nawashauri wawe na utamaduni wa kukata bima na wafike kwenye ofisi zetu za Bumaco ambazo zipo nchi nzima.
Arusha kunapatikana sehemu gani?
Katika mkoa wa Arusha, ofisi kuu inapatikana pale New Safari Hotel.
Okay.
Yes, na pale jengo la uchumi, Uhuru Road, na nitasema namba zangu za simu Ili iwe rahisi kupata huduma ya Yes.
Atazitaja. Zitaje pia moja kwa moja.
Ukitaka kunipata mimi moja kwa moja kama mtaalamu wa bima kutoka Bumaco, utanipigia kwa namba 0784
0784 11 61 46.
11 61 46.
Turudie tena.
0784
0784 11 61 46.
11 61 46. Lakini kwa mawasiliano ya afisa wetu wa bima aliyepo hapa Karatu, naona atazisema hapo mwenyewe, atazitaja ili uweze kumfikia kwa urahisi Na lakini pia tunaweza nasema pia inawezekana ukashindwa kufika moja kwa moja ofisini, kupitia namba hizi unaweza ukapata huduma moja kwa moja popote ulipo.
ndio sawa sawa, moja kwa moja. Sawa sawa.
Yes, tunaweza kukuhudumia popote ulipo. Na pia niwaambie kwamba kampuni ya bima ya Bumaco sisi tunafanya kazi kwa umoja, teamwork. Kwa hiyo unaweza ukakatia bima kokote na ukapata huduma Kama umepata majanga popote.
popote. Okay.
Inawezekana umekatia bima ukiwa Mtwara, lakini majanga umepatia hapa Karatu. Unaweza ukafika kwenye ofisi zetu za hapa Karatu ukapata huduma sawa sawa na huduma ambazo ungezipata kule Mtwara.
Mtwara. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Nikushukuru sana Bwana Hussein. Madam Irene, jambo la kumalizia dakika chache, sekunde chache kweli kweli, muda tumekwenda. Karibu.
Asante. Tu mimi napenda kuwaambia kwamba sisi Bumaco tunatoa huduma za bima zenye uhakika.
Okay.
Na usiseme bima tu, sema Bumaco. Ili uweze kujipatia huduma za bima zenye uhakika masaa 24.
Okay.
Popote ulipo huduma zetu zinakufikia.
Okay, kwa Karatu mawasiliano, maana upo unawakilisha Karatu sasa.
Ndio.
Mawasiliano wanakupataje watu wa Karatu?
Kwa Karatu napatikana kwa namba 0757 59 28 35.
0757 59 28 35. Ingekuwa vyema zaidi kama tungeirudia.
0757 59 28 35.
0757 59 28 35. Msikilizaji, hapo namba hiyo piga kwa ajili ya masuala mazima ya Bumaco. Namba ya ofisi hiyo. Kwa hiyo una swali lolote unatamani kufahamu, basi wapigie simu hapo moja kwa moja. Mimi niwashukuruni sana Hussein pamoja na Irene kwa kuweza kufika siku ya leo. Asanteni sana, na mimi pia tutapata wasaa mwingine wakati mwingine pia.
Nashukuru sana na watakia wateja wetu na wale wasiokuwa wateja wetu mwezi mtukufu wa Ramadhani funga njema, na wale kwa Wakristo nawatakia Kwaresima njema.
Madam Irene.
Wote kwa pamoja tunawatakia mfungo mwema wa Ramadhani na Kwaresma njema.
Okay.
Karibuni tena Bumaco, karibuni sana Bumaco.
Asante sana, asante sana. Wakati huo pia nikumbushe tu ya kwamba msikilizaji, leo ni siku ya 19 na tunapata neno kutoka kitabu cha Isaya sura 29 ya 15, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana, mashauri yao na matendo yao yamo gizani, na hao husema ni nani atuonaye na atujuae? Nikutakia asubuhi njema msikilizaji ambaye anatusikiliza asubuhi hii, lakini pia niko radhi, tumekula muda hapa ndugu zetu wa Ulipo Tupo. Panapo majaliwa tena tutakutana hapa siku ya kesho na kuacha hapa na baba yangu wimbo mzuri kabisa ambao unasindikiza Kwaresma ya 19.